قال حدثنا خلاد بن يحيى قال حدثنا مسعر قال حدثنا زياد بن علاقة قال سمعت المغيرة بن شعبة قال سمعت المغيرة بن شعبة يقول، anasema alitusimulia sisi Khallad ibn Yahya qala hadathana Mis'ar, alitusimulia sisi Mis'ar, hadathana Ziyad ibn Alaqa, alitusimulia sisi Ziyad ibn Alaqa qala, alisema sami'tu al-Mughira ibn Shu'bah yaqul, nilimsikia mimi al-Mughira ibn Shu'bah akisema sami'tu al-Mughira ibn Shu'bah yaqul, nilimsikia mimi al-Mughira ibn Shu'bah akisema kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yusalli hatta tarima au tantafikha qadama, alikuwa akiswali mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama. Kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, alikuwa nabii wa Allah sallallahu alayhi wasallama yusalli hatta tarima au tantafikha qadama, akisali mpaka inavimba miguu yake. Hatta tarima au tantafikha qadama, hii ni shaka ya rawi. Alikuwa mtume wa Allah akisali, anakusudia ile qiyamul layl, vile visimamo vyake vya usiku, alayhi salawatu wassalam, alayhi salatu wassalam, alikuwa akisimama visimamo vyake vya usiku akiswali alayhi salatu wassalam, hatta tarima au tantafikha qadama, mpaka inavimba miguu yake. Tarima au tantafikha, maneno haya takriban yana maana moja, mpaka inavimba miguu yake miwili. Fayuqalu lahu, huambiwa ya Rasulullah, kwa nini unajitaabisha? Fayuqalu lahu, huambiwa ya Rasulullah, kwa nini unajitaabisha? Hiyo jumla inabeba maana hiyo. Fayuqalu lahu, kisha huambiwa ya Rasulullah, kwa nini unajitaabisha kwa kiwango hiki? Waqad ghufira laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar, na ulikwisha samehewa madhambi yako yaliyotangulia na yanayokuja. Ibara hiyo inabeba maana hiyo kwa sababu zimekuja baadhi ya hadithi zimezungumzia hilo. Akiulizwa ya Rasulullah, unajitaabisha na wewe ulikwishasamehewa madhambi yaliyotangulia na yatakayokuja. Fayaqulu, akisema alayhi salatu wassalam, afala akunu abdan shakura, hivi mwaonaje nisiwe mja mwenye kushukuru? Afala akunu abdan shakura, hivi nisiwe mja mwenye kushukuru? Afala akunu abdan shakura, hivi nisiwe mja mwenye kushukuru?